Mwanalugha mahali ulipo, ujambo, nataraji kwamba umekuwa na mchana mwanana siku ya leo, Juni 9 mwaka wa 2026, siku ya Jumanne, na imefika wakati ule mwingine tena wa kuweza kuwa nawe kwenye kipindi hiki, kipindi Uketo wa Kiswahili, na jina langu ni Ustadh Kaka Munai. Na kabla hatujaanza mada ya leo, ningekuomba kwa heshima na taadhima uweze kusubscribe kwenye kipindi hiki, uweze kulike, uweze kucomment na hata ukawasiliana nami kupitia nambari za simu ambazo ziko hapo chini kwenye kiwambo cha kipindi hiki. Kumbuka kwamba tumekuwa na mdahalo mpana tu kuhusu fasihi simulizi, ambapo tumekuwa tukiona tanzu mbalimbali za fasihi simulizi, na tulianza kwa kuangalia utanzu wa maigizo, ambapo tuliweza kuangalia maigizo ni nini, sifa za maigizo, umuhimu wa maigizo na vipera vya maigizo kama vile matambiko, michezo ya jukwani, vichekesho. Tuliweza kuangalia pia matambiko, ngomezi, ngoma na kadhalika. Baadaye tulikuja kuangalia utanzu wa ushairi simulizi, na kwenye mdahalo wetu tuliweza kuangalia ushairi simulizi ni nini, sifa zake pamoja na umuhimu wake, na kisha baadaye tuliweza kuangalia vipera vyake kama vile kipera cha nyimbo na tukaangalia magani. Kwa hivi leo ningependa tugeukie utanzu wa mazungumzo. Hapa ningependa tuangalie mazungumzo ni nini. Tujue kwamba mazungumzo ni utanzu wa fasihi simulizi unaohusisha kubadilishana mawazo, hisia, taarifa au maoni kwa njia ya mdomo kati ya watu wawili au zaidi kwa kutumia lugha ya kawaida. Utanzu huu hutumika katika mawasiliano ya kila siku na huchangia katika kuimarisha uhusiano wa kijamii, kuelimisha, kuburudisha na hata kuhifadhi tamaduni za jamii. Tunapogeukia vipera vya mazungumzo, ni vyema kuelewa kwamba mojawapo ya vipera muhimu vya mazungumzo ni malumbano ya utani. Kwa hivyo malumbano ya utani ni mojawapo ya vipera vya mazungumzo. Kumbuka baadaye tutaangalia vipera vingine kama vile mawaidha, hotuba, maapizo, soga na hata vipera vingine kama, nadhani nimezungumzia vipera malumbano ya utani, malumbano, hotuba kunradhi, kuna ulumbi. Kwa hivyo endapo unaandika pale vipera vya mazungumzo, nitatanguliza kwa kusema ni vyema endapo una kalamu hapo uandike kwamba kuna kipera cha malumbano ya utani, kuna kipera cha ulumbi, kuna kipera cha hotuba, kuna kipera cha mawaidha, kuna kipera cha soga na kuna kipera cha maapizo. Kwa hivyo vipera hivyo sita ni vipera vya mazungumzo. Tutaanza mdahalo wetu kwa kuweka wazi kipera cha malumbano ya utani. Kumbuka kwamba malumbano ya utani ni majibizano ya maneno kati ya watu wawili au makundi mawili ya watu yanayolenga kutaniana, kuchekesha na hata kuimarisha uhusiano wa kijamii. Nadhani neno ambalo ni wazi ni malumbano ya utani huwa tunaita mchongoano.
Nadhani hiyo ni lakabu yake. Mazungumzo haya, kumbuka kwamba hufanyika kwa kutumia lugha ya mzaha, hufanyika kwa kutumia pia ucheshi, bila nia ya kuudhi ama bila nia ya kuweza kuzua migogoro. Na mara nyingi huibua furaha na kuonyesha ukaribu uliopo kati ya wahusika. Ni vyema tuweze kuweka wazi ama kuweka paruanja aina za utani. Baadhi tu. Utani, malumbano ya utani hujitokeza katika mazingira mbalimbali ya kijamii, yakiwemo utani kati ya mababu au mabibi na wajukuu. Naam. Kuna utani kati ya marafiki. Naam. Kuna utani kati ya kioo, koo kunradhi, au makabila mbalimbali. Kuna utani kati ya mawifi na mashemeji. Kuna utani kati ya watu wa rika moja na pia kuna utani kati ya maumbu. Kuna hata utani kati ya mataifa ama nchi. Utapata kwamba taifa la Kenya labda linaweza likatania raia wa taifa la Uganda. Ama mfano mwingine unaweza pata kwamba taifa la Tanzania linatania wa raia kutoka taifa la Kongo. Kwa hivyo, hayo ni baadhi tu ya aina za utani. Ni vyema kuelewa sifa za malumbano ya utani. Malumbano ya utani yana sifa mbalimbali zinazoyatofautisha na mazungumzo mengine. Sifa ya kwanza ni kwamba malumbano ya utani huhusisha watu wawili au makundi mawili ya watu wanaojibizana kwa njia ya mzaha. Inahusisha watu wawili ama ni makundi mawili. Kwa hivyo sio lazima wawe watu binafsi. Kwa hivyo inaweza ikawa makundi mawili ama watu wawili. Na huwa wanafanya majibizano haya kwa nia ya kuzua nini? Mzaha. Malumbano ya utani pia hufanyika kati ya watu wenye uhusiano wa karibu na uhusiano wa kirafiki. Kwa hivyo endapo nyinyi ni mahasidi, basi kutaniana kwenu huenda ikawa nini? Huenda ikawa kizungumkuti. Ni lazima muwe na ule ukuruba wa karibu, muwe na ule utangamano ama muwe na mahusiano ya kirafiki ndio muweze kutaniana. Sifa ya tatu ni kwamba malumbano ya utani huhusisha marafiki, wajukuu na mababu au mabibi, maumbu, mawifi na mashemeji, koo, makabila au hata mataifa. Hapa ni kama wakati tulikuwa tunataja aina za malumbano ya utani. Sifa ya nne ni kwamba malumbano ya utani huongozwa na hali ya ushindani, ambapo kila mshiriki hujaribu kutoa mzaha wenye mvuto zaidi kuliko mwenzake. Mchongoano, kumbuka huwa unachukua njia hii ya ushindani, na kila mtu anajaribu kumpiku mwenzake katika kutoa ama kuzua mzaha ambao kidogo una makali kuliko iliyotolewa na mwenzake. Wakati mwingine, malumbano ya utani wahusu watu ambao hawapo mahali pa mazungumzo. Kwa hivyo mara nyingi watu wa mbali pia wanaweza wakashiriki katika malumbano ya utani. Kwa hivyo sio lazima wale wanaolumbana ama wanaotaniana kuwa mahali pamoja. Inaweza hata kawahusisha watu ambao hawapo. Kwa mfano unapotaja majina ya wazazi, unataja majina labda ya mababu, Basi babu au wazazi hawapo. Kwa hivyo inaweza ikawahusu watu ambao hawapo katika eneo hilo la mazungumzo. Malumbano ya utani pia hutawaliwa na kanuni na mipaka maalum ya kijamii inayodhibiti namna ya kutaniana ili kuepusha migogoro. Kwa hivyo kuna sheria ambazo zinadhibiti malumbano ya utani na kuna mipaka. Huwezi ukamtania tu mwenzako kwa kauli zote, la, kuna masharti fulani ambayo yanadhibiti kutaniana. Na katika baadhi ya jamii, utani unaweza kufanyika hata katika hafla nzito kama vile mazishi. Kwa hivyo sio kwamba tuwe na kikao tu cha kutaniana, la, unaweza ukawa hata na hafla rasmi ama kama vile mazishi ambapo mtu anaweza akamtania mwenzake ama kundi moja la watu laweza likamtania kundi jingine la watu. Mara nyingine utaniani huambatana na vitendo vya kuigiza, ishara na miondoko mbalimbali ili kuongeza ucheshi na kuvutia hadhira. Sifa ya tisa ni kwamba malumbano ya utani hutumia lugha ya mafumbo, kejeli, dhihaka, tashtiti kwa namna inayokubalika kijamii. Na mara nyingi malumbano ya utani huibua kicheko na furaha miongoni mwa washiriki na wasikilizaji wake. Malumbano ya utani huwa na umuhimu gani? Kwa sababu hilo ni jambo ambalo ni vyema kila mwanafunzi ama mwanalugha aweze kufahamu. Kwa sababu hatuwezi tu tukawa na malumbano ya utani kama ombwe tupu. La, ni lazima kuwa na dhima fulani ya malumbano ya utani. Malumbano ya utani yana mchango mkubwa katika maisha ya jamii. Kwa sababu hii, jambo la kwanza ni kwamba hupunguza ama huondoa urasmi katika mawasiliano na kuwawezesha watu kuwasiliana kwa uhuru zaidi. Kwa hivyo, ule urasmi unaondolewa na watu basi wanaweza wakawasiliana kwa uhuru zaidi. Najua wakati mwingine unapoenda mahali labda unamfahamu mtu zaidi, isitawaliwe tu na mawasiliano rasmi. Wakati mwingine utani unaimarisha uhusiano wenu. Umuhimu mwingine ni kwamba malumbano ya utani huimarisha urafiki na undugu kwa kuendeleza mahusiano mema kati ya wanajamii. Malumbano pia ya utani hukuza mshikamano na utangamano wa kijamii kati ya koo, makabila na jamii mbalimbali. Malumbano ya utani pia huhifadhi na kuendeleza tamaduni za jamii kupitia mila za utani zinazorithishwa kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine. Malumbano ya utani pia hutambulisha sifa na tabia za jamii mbalimbali, hivyo kusaidia katika kuhifadhi historia na utambulisho wa makundi ya watu. Isitoshe, malumbano ya utani hukosoa na hata kurekebisha mienendo mibaya kama vile uchoyo, ulafi, wivu, uvivu, majivuno kwa njia ya ucheshi. Malumbano ya utani pia huburudisha kwa kuibua vichekesho na kufurahisha hadhira. Pia malumbano ya utani pia huelimisha kuhusu maadili, mila, desturi na hata matarajio ya jamii. Malumbano haya pia huweza kukuza uwezo wa lugha kwa kuwafanya washiriki kutumia maneno ya ustadi, ubunifu na hata weledi. Mwisho ni kwamba hutatua migogoro kwa njia ya amani kwa kuwa baadhi ya migongano hulegezwa kupitia mzaha na hata ujeshi. Kwa hivyo mwanalugha, nadhani umefahamu malumbano ya utani ni nini. Umefahamu aina za malumbano ya utani.
Umeweza pia kufahamu sifa za malumbano ya utani na umefahamu umuhimu wa malumbano ya utani. Ningekuomba basi uweze kusubscribe kwenye kipindi hiki, unaweza ukaandika ujumbe, unaweza ukalike pia kipindi hiki chetu cha Uketo wa Kiswahili. Mie ndiye nahodha wa kipindi hiki, Ustadh Kaka Munai. Naomba kwamba kila mara, kila wakati tuweze kutangamana kwenye kipindi Uketo wa Kiswahili. Ni kipindi chenye uondo wa aina yake, kipindi kinachofahamisha kuhusu msamiati wa Kiswahili, kinafahamisha sarufi ya Kiswahili na hata kinafahamisha na kuweka wazi fasihi simulizi na hata fasihi andishi, ambapo tunaangazia riwaya kama vile riwaya Nguu za Jadi, tamthilia kama Bembea ya Maisha na hata diwani ya hadithi fupi ambayo ni tunaita diwani ya hadithi fupi. Kwa hivyo ningependa uweze kusubscribe kwenye kipindi hiki ili kila wakati tunapokutana tuwe na katika hali ya kuelimishana, kujuzana. Usisahau Waswahili wanasema ukiujua huu na huu hujui. Asanteni sana, nawatakia usiku mwanana.